Shukran jazila kwa kuchagua taarifa za KTN News usiku huu. Karibu tuandamane kwa takriban saa nzima nikikupasha taarifa kutoka kila eneo la Kenya. Lakini kwanza, jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Na watu watano wameuawa usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Lamu baada ya kuvamiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kutokana na uvamizi huo wa usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 7, hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Juhudi, huku naibu mkuu wa polisi Harrison Njuguna akithibitisha uvamizi huo. Wakazi hao sasa wanashinikiza serikali kupitia idara ya usalama kuimarisha usalama wa eneo hilo ili kuzuia visa kama hivyo kutokea kisiwani humo. Tayari maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wao.
Kamera si home.
Walikuwa wengi kama hii umati imesimama hapa, ikawa wanapiga wenye kugonga yule kijana wanamgonga, wengine wanamgonga na teke, wengine nini, alafu ile ya mwisho walimpiga risasi ya tumbo. Wenye kumkata singo walikuwa wanamkata singo. Kijana anawaambia mimi ni mtoto wa shule, nimeingia saa hii. Hawakutaka kujua, waliendelea tu kumwambia maliza kasi, maliza kasi.
Hii ni kitu wakinajirudia kila mwaka, kila mwezi, na tunauliza tutaishi hivi mpaka lini? Sababu sisi tunaona kama hatuna mtu wa kutuangalia.
Nyumba wamechoma, hakuna kitu, wanateketeza kila kitu. Kwa hivyo tuko na huzuni. Sasa tumeishi kuishi kulala kwa mirangi, kulala kwa mikorosho. Sasa tena tutarudi tena pale pale pale. Tunaomba
Miezi 4 iliyopita tulikuletea taarifa maalum.